Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi and everything will be alright. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo hii update ni kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kimetikisa sana social media kwa usiku ya jana, ambapo hii inahusiana na mwanadada Zarina Hassan au kwa almaarufu kama Zari the Boss Lady. Sasa Zari the Boss Lady amewapa wakati mgumu sana mashabiki wake baada ya kuweka picha ambapo ameweka picha jana katika ukurasa wake wa Snapchat, ambapo haikuwa ya bata kama kawaida au ofisini, bali ilikuwa ni picha ambayo ikionyesha nyakati ngumu ambapo yeye alikuwa akipambana na changamoto ya afya yake akiwa kitandani. Sasa siku ya jana kupitia Snapchat ni kwamba aliweka siku ya juzi ya jana au ni juzi, exactly ni juzi, ambapo aliweka katika ukurasa wake wa Snapchat ni kwamba aliweka picha ambayo inaonyesha drip na mkono wenye sindano inayoonyesha kwamba ikimsaidia kuingiza maji mwilini akiwa kitandani, na pia vile vile akawaelezea wafuasi wake kuwa anapambana na ugonjwa ambao umemlazimu awekewe drip 6 za maji. So vile vile ni kwamba aliandika kwamba naumwa sana lakini shetani anadanganya. Tafsiri ya ujumbe huo ilikuwa ni ya Kiingereza, ambapo aliandika Zari kwenye picha yake aliyoweka katika ukurasa wa Snapchat. Hata hivyo, baada ya muda ni kwamba kuzingatia hofu na ujumbe zilizokuwa zikitiririshwa na mashabiki wake kutoka wakiwa wakiuliza kulikoni, aliwaondoa hofu baada ya kuweka picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa kitandani bila drip na kuelezea kuwa kinachomsibu. Ni kwamba Zari the Boss Lady aliandika kwamba nitakuwa sawa, ni tonsils mbaya tu, homa, maumivu ya kichwa na vile vile maambukizi katika kifua. Aliweka picha hiyo na kisha akaandika maneno hayo ambapo watu wakapata nafuu na vitu vingine kama hivyo. Zari the Boss Lady, ambapo mrembo huyo ni kwamba anayetokea Uganda, ni mmoja kati ya watu wenye wafuasi wengi zaidi katika mitandao yake ya kijamii kwa upande wa Afrika Mashariki, ikiwemo akiwa amewahi kuwa maarufu Uganda na pia vile vile kuongezea zaidi umaarufu wake Tanzania na Kenya baada ya kuishi na kuzaa watoto wawili na Diamond Platnumz. Sasa kwa hivi sasa ni kwamba Zari the Boss Lady ana wafuasi 5,200,000 katika ukurasa wake wa Instagram. Dondosha maoni yako kuhusiana na mambo hayo ambayo yalimsibu Zari, na pia vile vile kwa sasa hali yake ni nzuri tu, anaendelea na maisha kama kawaida na yuko ofisini anazidi kulisongesha na kutafuta pesa na vitu vingine kama hivyo. So it's all good. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile usikose na usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo tunadondosha katika channel hii. That's it. All the best wishes to Zari the Boss Lady. Your boy's out.